Itamar Ben-Gvir, waziri wa usalama wa kitaifa wa mrengo mkali wa kulia nchini Israel, hajawa mgeni kwenye mabishano katika kipindi chote cha maisha yake mafupi serikalini na kwa miongo kadhaa iliyopita. Lakini pia ni waziri wa Israel mwenye utata ambaye pia amewekewa vikwazo vya kimataifa. Siku za hivi karibuni amezua ghadhabu baada ya kuamua kusali katika eneo takatifu ambalo linazozaniwa huko Yerusalemu Mashariki inayokaliwa kwa mabavu na kukiuka makubaliano ya miongo kadhaa katika moja ya maeneo nyeti zaidi katika Mashariki ya Kati. Hili ni eneo takatifu kwa Waislamu ambalo wanafanyia ibada. Hili ni katika eneo ambalo linafahamika kwa Waislamu kama Haram al-Sharif, miongoni mwa maeneo matakatifu, na ameamua kufanya ibada za Kiyahudi katika eneo hilo, na ni eneo ambalo linajulikana pia kiwanja cha msikiti wa Al-Aqsa. Wayahudi wanaruhusiwa kutembelea lakini si kufanya maombi maeneo hayo. Ben-Gvir ametembelea eneo hilo mara kadhaa hapo awali, lakini hakuwahi kufanya ibada hadharani kulingana na gazeti la Times of Israel. Lakini wakati huu anaonesha dharau mbele ya Waislamu na anaamua kutumia mabavu kufanya ibada zake za Kiyahudi. Wachambuzi wanasema ziara hiyo ilifanana na ziara ya marehemu Ariel Sharon, wakati huo akiwa kiongozi wa upinzani nchini Israel katika eneo hilo hilo miaka 25 iliyopita, ambayo inaaminika kuwa ilichochea kile kinachoitwa Intifada ya pili ya Palestina, kwa maana mapigano kati ya Waisrael na Wapalestina. Ni njia ya uendeshaji ambayo Ben-Gvir ameitumia hapo awali. Alitembelea eneo jingine la ghasia kati ya Waisrael na Wapalestina katika Yerusalemu Mashariki inayokaliwa kwa mabavu mwaka 2021, kitongoji cha Wapalestina cha Sheikh Jarrah, ambapo wakazi wengi walitishwa kufukuzwa katika majumba yao ili kutoa nafasi kwa walowezi wa Kiyahudi waweze kujenga. Matukio haya ni sehemu ya historia ya Ben-Gvir ya wanaharakati wa uchochezi na wenye utata mkubwa, na haishangazi, anasema Dr. Leonie Fleischmann, mhadhiri mkuu wa siasa za kimataifa na haki za kibinadamu katika chuo kikuu cha London. Anasema wanapatana na kila kitu alichokisema hapo awali, historia yake, itikadi yake na imani yake ya kidini, ana sababu katika kichwa chake. Kwa hiyo ni kwa jinsi gani mtu ambaye kwa miaka mingi alionekana kufanya kazi katika mipaka ya jamii ya Waisrael akapata nafasi hiyo yenye ushawishi mkubwa. Dr. Fleischmann anasema na anaamini mambo mawili makubwa. Kwanza ni jinsi mfumo wa uchaguzi wa Israel unavyofanya kazi na hali ya sasa ya Gaza. Ben-Gvir alipewa wadhifa muhimu wa usalama wa kitaifa katika baraza la mawaziri la Israel mwaka 2022. Hili ilikuwa baada ya uchaguzi wa wabunge ambapo chama chake cha mrengo wa kulia cha Otzma Yehudit, kwa maana Jewish People, kwa ushirikiano wa chama kingine cha mrengo mkali wa kulia Religious Zionism kilishinda viti 14. Alipata uungwaji mkono kutoka kwa vijana wa Israel wa mrengo wa kulia na kujiunga na muungano unaongozwa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ambaye alihitaji kura zake kusalia madarakani na anaonekana kuwa na nguvu kubwa ya kiitikadi juu ya serikali. Gaza imekuwa fursa ya kweli kwa sababu Netanyahu anataka kung'ang'ania madarakani na kufanya hivyo amekuwa akiwapa nguvu zaidi watu wenye ushawishi wanaomweka madarakani akiwemo Ben-Gvir. Ben-Gvir alizaliwa katika mji wa Yerusalem katika familia ya urithi wa Iraq mnamo mwaka 1976 na kuhudumu katika jeshi la Israel akiwa na umri wa miaka 18. Hili kwa kawaida lingezingatiwa kuwa kikwazo kikubwa cha uchaguzi. Hata hivyo, alisema siku za nyuma kwamba jeshi la ulinzi la Israel IDF halikumruhusu kujiandikisha kwa sababu ya maoni yake ya kisiasa. Mwanasheria kwa mafunzo, msimamo mkali wa kiitikadi wa Ben-Gvir ulihusishwa kutokana na kuhusika kwake tangu akiwa mdogo katika vuguvugu la Ultra Orthodox Church ambalo lilianzishwa na marehemu Rabbi Meir Kahane ambaye aliuawa huko New York mwaka 1990. Vuguvugu hilo ndio pekee la kisiasa la Israel kuteuliwa rasmi kuwa shirika la kigaidi na kupigwa marufuku Israel na Marekani. Hata hivyo, anaunga mkono itikadi za uzalendo na chuki dhidi ya Palestina, na mmoja wa wafuasi wake, daktari wa Marekani Israel Baruch Goldstein, aliua Wapalestina 29 katika msikiti mwaka 1994. Katika siku za nyuma aliunga mkono ghasia zilizofanywa na walowezi wa Israel dhidi ya Wapalestina, akatoa wito wa kufukuzwa kwa lazima kwa raia wasiokuwa waaminifu wa Kiarabu kutoka nchini humo, kulingana na gazeti la Times of Israel.
Ben-Gvir tangu ajiunge na baraza la mawaziri mara kwa mara ameitaka Israel kukalia kwa mabavu maeneo yote ya ukanda wa Gaza na kuhimiza kile alichokitaja kuwa ni uhamiaji wa hiari wa Wapalestina kutoka katika eneo hilo. Mwezi Juni, Australia, Norway, Canada, New Zealand na Uingereza zilitangaza vikwazo vya pamoja dhidi ya Ben-Gvir pamoja na waziri mwingine wa siasa kali za mrengo wa kulia Bezalel Smotrich ambaye ni waziri wa fedha kwa uchochezi wa mara kwa mara kwa ghasia dhidi ya jamii ya Wapalestina katika ukingo wa Magharibi ambao unakaliwa kwa mabavu. Na mwezi uliofuata Uholanzi na Slovenia zilipiga marufuku kwa Ben-Gvir kuingia katika nchi zote mbili zikitaja ukiukwaji wa haki za binadamu wa Israel na hali inayoendelea kuzorota huko Gaza. Lakini anaendelea kutoa sauti kali kuhusu masuala ya usalama. Kufuatia shambulizi la makombora la Iran katika hospitali ya Soroka katika mji wa Beersheba nchini Israel mwezi Juni, Ben-Gvir alitoa wito kwa mtu yeyote anayechukia taifa la Israel ashindwe na utawala nchini Iran uangamizwe. Tangu hatua yake ya kuelekea serikali kuu mnamo mwaka 2022, Ben-Gvir alionekana kuchukua hatua za kujitambulisha kama mwanasiasa wa kawaida zaidi. Aliwahi kuyataja maandamano ya Gay Pride kama machukizo. Sasa anasema kwamba angekubali ikiwa mmoja wa watoto wake sita angekuwa anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, lakini anashikilia kuwa ndoa nchini Israel zinapaswa kuwekwa chini ya vikwazo vya dini ya Kiorthodoksi. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.